Hapa naongea na wenyeji wangu. Bismillahirrahmanirrahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa kutuneemesha neema zake zote kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Naam.
Lakini leo tunamshukuru kwa kutujalia, kama nilivyosema, mimi ndugu yenu, mwanenu, mjukuu wenu, naitwa Walidi bin Alhadi Omar Kawambwa Pongwa. Kwa sasa ndio Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam.
Naam.
Mheshimiwa Mufti ameniteua. Ujio wetu huku ni kuja kuona baada ya yeye kilio cha watu wa Migude, kijiji cha Milo, kata ya Vigwaza.
Alhamdulillah. Migude, kijiji cha Milo, kata ya Vigwaza.
Katika mitandao iliruka habari yenu na imefika sehemu nyingi sana, lakini kikubwa imefika katika masikio na jicho la Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na ameguswa kwa kweli. Basi akanituma mtoto wake nije nione hali halisi itakavyokuwa, lakini neno lake kubwa ni kwamba yuko na nyinyi, na yeye alhamdulillah kwa kuguswa kwake basi atashughulikia juu ya kubadilisha msikiti huu.
Naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kanituma mimi nije kuona, mimi ni jicho lake katika upande huo nione, na alhamdulillah nimeona na nitazunguka kuona zaidi, lakini baada ya hapo tutajua nini cha kukifanya.
Naam.
Lakini hali yoyote itakapokuwa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, jambo hili atalisimamia.
Alhamdulillah.
Lenu nyinyi ni kumuombea Mungu usiku, mchana, asubuhi, jioni.
Alhamdulillah. Allahumma amin. Allahumma amin.
Basi mnyanyue mikono juu kumuombea mama huyu na ukarimu wake, amtengenezee mambo yake, amuondoshee kila aina ya uzito, lakini amnawirishie njia yake katika kazi zake za kila siku, yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia.
Mwenyezi Mungu, naam. Naam, naam, naam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma amin. Amin ya Rabb.
Kwa hiyo hili ndio lilonileta au lilotuleta sisi kwa ajili hiyo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inshallah mimi nasema tu Sheikh Shabani, wewe utaendelea kufanya dua na wazee hawa, lakini hii kazi itafanyika biidhnillah.
Naam. Naam, naam, naam. Inshallah, Allahumma amin, amin. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Asante sana. Shukrani.
Naam, Sheikh Walidi, sisi tunashukuru sana. Baada ya kumshukuru Allah, tunamshukuru sana mama pia, maana yeye ndio aliyesababisha ujio wenu kuja hapa. Kweli tumeguswa na hili jambo, au ni jambo ambalo limetuathiri kwa muda mrefu na tunaumia nalo, na tukaona kwamba tulenge hili jambo kwake, hatukukosea kama tulivyosema mwanzo kwamba yeye ni mama na huruma na watu wake. Kwa hiyo sisi tumepokea ujio wenu, na insha Allah dua zetu usiku na mchana katika swala zetu zote ni za kumwombea yeye Mwenyezi Mungu amzidishie umri, lakini pia amsimamie katika kila lililokuwa katika pembezoni mwake.
Amin.
La ilaha illa Allah al-Halimul Karim. La ilaha illa Allah al-Aliyyul Azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Ya khaliqa as-samawati wal ard wal layla wan nahar wash-shamsa wal qamar wan nujuma wal kawakib wan nujuma wal kawakib. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ad-din wa barakatan fi al-umr wa sihhatan fi al-jasad wa sa'atan fi ar-rizq wa tawbatan qabla al-maut, shahadatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wa 'afwan 'inda al-hisab wa amana min al-'adhab wa nasiba min al-janna. Ya Rabbi, tunakuomba umjalie mama yetu, umsimamie katika kila la kheri, umuongoze katika kila la kheri. Ya Rabbi, umlinde na kila la shari, umzuilie kila uadui. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Sheikh Walid bin Sheikh Alhad Omar Kawambwa Pongwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tupo hapa katika kijiji cha Milo, kata ya Vigwaza, kitongoji cha Migude. Ujio wangu huku ni kutekeleza utumishi wa Mheshimiwa Rais Mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amenituma kuja kuangalia baada ya kumfikia kwa masikio yake na kuona kwa macho yake kupitia clip mbalimbali kilio cha wananchi wa kata hii ya Vigwaza katika kijiji hichi cha Milo.
Naam.
Yeye aliona kilio kwamba kuna haja ya kujengewa msikiti, na alhamdulillah kwa ukarimu wake mama, Mungu amjaze kila la khair, ameguswa, na kwa kuguswa kule akaona alifanyie kazi swala hili.
Naam.
Kwa hiyo amenituma nije kumtizamia sasa kwa macho ya waziwazi, na nimefika, nimeona, na ni kweli hali hiyo inahitajika. Kwa hiyo alichokisema yeye ni kuombewa Mungu tu, lakini jambo hili tulifanya lishakwisha.
Alhamdulillah.
Ni kwamba atasimamia ujenzi wa msikiti huu kwa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyomwezesha.
Naam. Naam, naam, alhamdulillah.
Amenituma niwafikishie kauli hii, lakini pia amenitaka niwaambieni anaomba dua zenu ili Mwenyezi Mungu aweze kumwezesha mambo mbalimbali likiwemo hili, na haraka iwezekanavyo atanituma tena ili kuja sasa kuangalia namna gani tunaliendea zoezi hili takatifu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Huu ndio au hili ndio kusudio la ujio wangu hapa, lakini cha kukisema kikubwa ni kwamba jambo hili limekwisha.
Alhamdulillah.
Hivi sasa ni kusubiri tu muda, lakini utakuja msikiti mzuri kabisa wa kisasa unaovutia wenye thamani ya rais kama alivyosema yeye. Kwa hiyo dua zenu ziendelee. Kama mnavyojua anaenda katika uchaguzi na anawataka muombe Mungu yeye pamoja na wagombea wenzake wote ambao wanatarajia kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa kinatuongoza katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Kwa hiyo baada ya haya hatina ziada, lakini karibu Sheikh Shaban kwa ajili ya kuwakilisha wanakijiji kusema lolote kuhusiana na kupokea
Naam. Naam. Naam.
sikitiko hili la mama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutuafikisha kuweza kukutana hapa leo, lakini kubwa ni hili la ujio wa Sheikh Walid na ujio huu ambao umesababishwa na mama yetu mlezi wetu ambaye tulilia akatusikiliza akatuona juu ya jambo hili la msikiti. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamshukuru naye pia na kumwombea dua kila la kheri, Mwenyezi Mungu amsogezee karibu, kila la shari Mwenyezi Mungu ambaidishie liwe mbali na yeye, yeye pamoja na wale wanaoshirikiana nao katika majukumu yake ya usiku na mchana.
Amin. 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 Amin.
Kwa niaba ya wanakijiji hatuna ziada ya kumshukuru na kumwombea dua Mwenyezi Mungu amtekelezee hayo yote ambayo tumeyazungumza.
Amin.
Sheikh Walidi karibu sana, lakini pia tunasema mama karibu sana.
Asante sana. Inshallah.
Sisi ni watoto wake na yeye ni mlezi wetu. Ala kule hali hatuna namna nyingine yoyote zaidi ya kumwombea dua na kumwombea azidi kutuhurumia na kutuona inshallah.
Asante, shukrani.
Asante.
Basi.
Naitwa Shabani Haruni Mshauri. Mimi ni mkazi wa kitongoji hiki cha Migude, lakini pia ni shekhe wa kata ya Vigwaza na ni amir wa shura ya maimamu wa kata ya Vigwaza.
Mimi naitwa Mbaruku Khan, ni mtangazaji na producer Power Breakfast ya Clouds FM. Kupitia Power Breakfast tuna kitengo cha habari za uchunguzi. Lakini pia ndiye nafanya stories za ubahuru ambazo zinahusisha story tofauti tofauti za uchunguzi pia. Kwa hiyo nilipata taarifa kuna hii hali ya msikiti hapa ngumu kidogo. Kwa hiyo nikafunga safari ya kuja hapa. Niliona message kadhaa kadhaa zinarushwa kwenye mitandao ya kijamii juu ya hitaji la huu msikiti. Kwa hiyo nilifika hapa nikauona huu msikiti, mazingira yake, na kama mnavyojua kazi yangu ilivyo, nikarekodi video fupi ikielezea hali ya eneo hili na Waislamu hapa wakiwa wanahitaji msaada wa kupata sehemu ya kuongea na Mola wao. Kwa hiyo nilitoka nikatengeneza hiyo video na nikaishia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nikawa nasubiri impact, na kwa mujibu wenyewe wahusika wa hapa, wao walikuwa wanamlilia mama. Kwa hiyo nilitumika kama daraja kati ya wanakijiji wa eneo hili na Mheshimiwa Rais. Na namshukuru Mungu, Mheshimiwa Rais akasikia. Siku kadhaa baadaye Sheikh Walid akanipigia simu na kunijuza kwa Mheshimiwa Rais ameona kile ambacho Nimekiwasilisha kwa niaba ya watu wa eneo hili, na yeye amepewa jukumu la kuja kuona ile eneo na kulisimamia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais amesikia kilio cha watu wa eneo hili na amewasaidia. Kwangu mimi kama mwanahabari naona nimefanikiwa na kile ambacho nimekiwasilisha kimefanikiwa, kwangu ni faraja pia, lakini pia ni wito kwa wanahabari wenzangu pia, tunaweza kujitoa kwa ajili ya jamii kwa sababu ndio kazi yetu.
Alhamdulillah.
Sisi ni muhimili mwingine ambapo jamii inatutegemea. Tusikae ofisini, tusijifungie maofisini, tutoke tukasikilize matatizo ya watu, tutoke tukasikilize vilio vya watu. Hiyo ndio kazi ya wanahabari, na tukifanya hivyo tutapata baraka, lakini pia tutapata neema nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunasaidia jamii kama tasnia yetu inavyotaka.
Sawa, Kani ni mara yako ya pili mfululizo Mheshimiwa Rais anaona kazi yako ambazo umekuwa ukiziibua.
Asante. Ndio.
Tulianza kule Tanga, lakini sasa tuko mkoa wa Pwani. Hii inakupa picha ya kuja kuwa kiongozi siku moja, au ni picha gani unaiona?
Picha yangu ni kuendelea kuwa mwanahabari. Nivuke hapa nilipo, nende, ndio faraja yangu kubwa. Tukianzia Tanga leo watu wa kwa Msisi wanapata maji, wanakunywa maji, kutoka kunywa maji na wanyama, leo wanakunywa maji, wana visima vizuri vya maji. Hiyo ni faraja kwangu kwamba sauti yangu Allah ameifanyia wepesi, watu wameweza kuisikia na Mungu Mheshimiwa Rais ametekeleza. Na hapa pia leo Mungu amenifanyia wepesi, sauti yangu Mheshimiwa Rais amesikia, watu wa eneo hilo wanapata msikiti sehemu ya ibada. Kwa hiyo watu pia waendelee kunitumia, mimi nipo, endeleeni kunitumia message kwenye DM, nitapita kila sehemu kwa sababu hiyo ndio kazi yangu, kuona matatizo ya watu na kuyawasilisha kwenye mamlaka. Asante.
Binafsi mimi nampongeza sana ndugu yangu Mbaruk Khan. Na nampongeza kwa mengi, lakini kubwa ni lile la kujitambua. Moja katika vitu ambavyo kwamba vinaturudisha nyuma sana ni mtu kutojitambua au kutokitekeleza kipawa alichompa Mungu katika maisha. Sisi tunaamini kimamlaka kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora ya watu ni yule mwenye manufaa kwa watu. Mbaruk amekuwa ni kigezo cha manufaa kwa watu. Hii ikiwa leo ni mara ya pili sauti yake inafika mbali, basi na mimi nawaomba wanahabari wengine watumie kalamu zao, watumie kamera zao, lakini watumie vipaji vyao kwa ajili ya umma na watu wengine. Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa kulipa mema, na hakika hiyo ni baraka kubwa sana. Leo watu kwa Msisi wanapata maji baada ya kuwa hawana maji, lakini watu wa Milo wanapata msikiti baada ya kuwa na msikiti kama tulioona kwa miaka mingi sana. Lakini nani amesababisha kutatuliwa changamoto hizi? Ni ndugu yangu Mbaruk Khan, ambaye yeye baada ya kutoa ile na mimi niliiona kama mlivyoona, nikaishare katika ukurasa wangu, lakini hatimaye Mheshimiwa Rais naye akanitaka nije mimi mwenyewe nione. Kwa hiyo leo imekuwa ni sababu ya mimi kutumwa kwa mara nyingine na Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kinywa na kamera na sauti ya Mbaruk Khan. Na niwaombe wanahabari wajitokeze katika jambo kama hili. Lakini pia sio rais tu, rais ana majukumu mengi, lakini na hakika kuna watu mbali mbali Mwenyezi Mungu amewapa uwezo, basi nao wajitoe wanaposikia vitu kama hivi, hata kama wanahabari wana mention ni mtu fulani au rais kama kiongozi, lakini kuna watu wana uwezo kama nilivyojitoa mimi. Kilio cha watu wa Milo kilikwenda kwa rais moja kwa moja, lakini na mimi kwa nafasi kama shehe, kama kiongozi wa jamii, nikaona na mimi ile inanihusu, nikashare video ile na nikaweka sauti yangu na nikawaomba watu tujitokeze. Lakini alhamdulillah wa kwanza kuitikia ikawa ni Mheshimiwa Rais, na akanambia kaa hapa, nenda kaone, kisha niambie kitu gani kinahitajika. Asante. Mimi mtoto wenu naitwa Walidi Alhadi, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam. Nimetumwa na Mheshimiwa Rais kuja kuwasalimia, kuja kuwaona, lakini kuja kuwapa faraja kwamba amekisikia kilio chenu na inshallah ameahidi kuwasimamia katika ujenzi wa msikiti. Kwa hiyo anachokitaka kwenu si kingine bali kunyanyua mikono yenu kwa ajili ya kumuombea. Kama mwanadamu ana changamoto mbalimbali, Mwenyezi Mungu amuondoshee changamoto hizo, lakini amweke mbali na kila aina ya uadui na amfungulie milango ya wepesi. Kwa hiyo ingependeza mmoja wenu akafanya dua kwa niaba ya wengine kwa ajili ya kumwombea mama.
hata ya Kiswahili tu, hata ya kilugha, lakini sauti ile Mwenyezi Mungu aisikie ifike huko, sauti ya mama, kwa sababu huyu ni mama mwenzenu. Basi baada ya kusikia kilio chenu cha kutaka kutengenezewa na kujengewa msikiti wenu mpya, kwa hiyo amenituma nije kuwapa faraja kwamba yeye anaahidi kulisimamia zoezi hilo na hatimaye msikiti utajengwa. Tusemeni inshallah. Kikubwa anachokitaka kwenu si kingine isipokuwa anataka dua zenu tu. Kwa hiyo ingependeza mmoja tu akamwambia Mheshimiwa Rais, mama huyu anajitoa sana kwa ajili ya watu wake, kwa ajili ya raia zake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya umma alipewa dhamana na Mwenyezi Mungu kuongoza, ili dua zenu iwe ni sababu yeye kufanikiwa katika mambo yake mbalimbali, ikiwa kutawala kwa wepesi na urahisi. Inshallah. Mama mmoja tufanyie dua.
Asanteni sana. Mimi naitwa Mwanaisha Selemani Ali, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Migude, kijiji cha Milo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa wageni wetu waliofika kwa leo kwa kutuombea dua la tupate msikiti. Yaani mama tunamshukuru Mungu amzidishie baraka la bilalamina.
Amin.
Mungu amjalie kwa kila la hali ili mradi tupate msikiti.
Asante.
Nadhani ni hayo yangu.
Basi.
Karibuni sana wageni zetu.
Aya, asante. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Rabbal alamin, tunakuomba kwa ajili ya mja wako huyu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tunamkabidhi katika ukuu na ufalme na mikono yako, umuongoze njia iliyokuwa sawa sawa, umuondoshe kila aina ya ubaya ambayo ikiwa ya duniani au ya akhera.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu umpe kheri tu, umuondoshe kila aina ya changamoto za bara, za baharini, za mchana, za usiku, za mashariki, za magharibi, za kaskazini, za kusini.
Amin ya Rabbi. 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 Amin ya Rabbi.
Umfanye awe mja wako anayenawirika katika macho ya watu na katika nyoyo zao, na umjaze zaidi katika nyoyo zao kuliko macho yao, ili umlinde kama ulivyowalinda mitume, ulivyovilinda vitabu vyako, ili apate kufanya kazi yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia katika kazi ya kutuongoza.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Washirikiana. Amin ya Rabbi.
Lakini pia tunachukua nafasi hii kumwombea kiongozi wetu wa kidini Mheshimiwa Dr.
Amin ya Rabbi. Amin ya
Abubakar bin Zuberi bin Ali, Shekhe na Mufti wa Tanzania, kwa kututuma katika kazi kama hizi pia pamoja na rais, ili tusimamie pamoja naye.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin.
Na nyinyi watu wa kijiji hichi, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, mambo yenu yawe mazuri, mpate kuupokea msikiti huu, muutumie kwa lengo na hadafu inayotakikana kwa baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. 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 Amin ya Rabbi.
Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in.
Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Qabul bijahi rasul.